Heshima ya mama. Umeenda hospitali, dawa zenye umepewa wakasema lazima ukunywe kama umefanya nini, umekula.
Kama mzazi wetu, kama
Mm.
Sisi ndio hawa tumeshika kwa mfuko zetu tumekupatia, si tumekununulia.
Eh.
Na kwa nini sasa inafika hapo unaanza kutupima akili?
Nimefanya vizuri sikatai, lakini hata nikifikiria tu na hivi na kichwa yangu siwezi nikamwambia mahali naweza pata Liz ama namba yake siwezi nikakumbuka.
Na sasa mimi nikuulize tu vizuri na siko ubaya.
Mm.
Pole pole tu, mimi hata sina maneno na wewe. Umesema vizuri huwezi kumbuka na huwezi fanya nini. Na wakati ulikuwa unatuambia, na saizi hata ndio ulikuwa unaumia.
Mm.
Wakati ulikuwa unatuambia tupeleke hospitali, ulieleza vizuri ukasema nipelekeni hospitali na hata tukienda tutakuwa tuna mchocolate tu.
Stano mwingine hii wa hii area ambayo mnajua mrefu hivi, ako na mwili mnono mnono, ako na mwili ni jitu, ni mrefu. Si huyo jamaa alikuwa mrefu ama?
Kunaye
Alikuwa jamaa msimu.
mwingine amejaza hivi.
Ako unamjua eh?
Namjua.
Ako wapi sasa hivi?
Huyo ako na nduthi yake pia.
Ana ndugu.
Kwani kila mtu hapa ni wa squad?
Huyo ni wa skuli.
Eh.
Unajua watu wengine, watu wengi huku wanatoka kama tao, wakitoka tao wanakuja na wapatiwa nduthi, wanapatiwa skuli.
Mm. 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 Oh.
Mtu anamwandika
Mm.
Anamwandika.
Eh.
kwa saa 3 kwa kila siku.
Eh. Okay.
Nimesikia afisa kidogo, nimesikia umesema kuna stano.
Sasa huyo ndio mwenye unajua.
Kwani kuna stano wangapi hapa?
Mwenye sasa najua ni mwenye
Je, mzee, habari yako? Kidogo tu.
Na huyo mwingine mweusi. Kwani kuna stano wangapi?
Habari yako? Yeye unaitwa nani?
Hapo sasa ni wangapi?
Stano ni wawili.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Samaritan, kuna vitu zingine hufai kuwa una record. Sasa usiku una record hadi mambo ya polisi wakifanya mambo zingine. Alafu usiku umerekodi hiyo maneno wenye tumefanya huko.
Ah, Jesse umerekodi kitu yote huko? Usifanye tujiharibie bana.
Wewe Samaritan.
Yeah.
Yes.
Hebu ni pita na hii barabara tafadhali.
Hii.
Enda na hii barabara.
Na msinibebe vibaya, si ati niko na shida na media eh? Lakini kuna vitu ambavyo hamfai kuwa mkuwe very keen. Mambo yetu in details msiingilie sana.
Ya officers.
Sawa?
Kama ni officers ni officers.
Enda hivyo mbele tu pole pole tafadhali. Unajua jana huyo mama venye alitoka na hiyo barabara, unajua ile msitu yenye nilikuwa naona tukiingia, unaona tu kwa tunaona mbele, kumbe hii barabara ilikuwa yenye nilikuwa naona pale chini, nikikwambia tusishuke, hiyo ndio tungeshuka nayo.
Mm.
Sasa ndio inatuelekeza mpaka huko.
Okay. Mm.
Kwa hivyo akishuka alikuwa anajua vizuri sana ni wapi anaenda, unaona?
Mm. Mm.
So hakuwa ati ajui mahali anaenda. Hata ule jamaa akimpeleka alijua tu. I think tu aliona ni venye ni customer wake akaona asimu expose, lakini alijua vizuri.
Mm.
Juu hakuna mwanamke venye anaweza toka akuje tu na hiyo ujasiri yote aingie kwa msitu.
Mm.
Hata wewe mwanaume unaweza ingia msitu hujui.
Mm.
Sasa ni vigumu. Na hizi ng'ombe za mtu.
Hapa kuna mtu ameamua kulisha.
Wewe inaweza ziko sawa bana.
Hizi ni ngoma.
Mm.
Wewe nani? Samaritan. Mtu asione unachukua ng'ombe zake, utajibu maswali. Mimi sasa hapo. Wewe rekodi ng'ombe za wenyewe unataka kuja kuiba ama?
Chukua ng'ombe. Mm.
So naona hivyo na watu huko mahindi pia inasonga.
Mm.
Mm.
Sasa huyu mtu alikuwa anajua kitu anafanya kabisa.
Mm.
Mm.
Alikuwa anajua huyo madamu venye alikuwa anakimbia, alikuwa anajua njia. Unajua sasa hivi tu kwa tunajua, tungejua tunapita hapa tuende wapi.
Mm.
Enda tu straight hivyo tuone kama tutapata njia yenye inaweza enda. Unajua sasa huku hata sisi tuende hivi tuone mahali inaweza kuwa inatupeleka, hatujui ni wapi hapo.
Tufuate hiyo njia eh? Mm. Mm.
Haya ni kanisa ama ni nyumba imejengwa na mabati?
Hiyo ni kanisa hiyo.
Kanisa imejengwa na mabati upande mmoja ama ni shule?
Hiyo ni kanisa hiyo.
Kabisa.
Usifanye hivi, kumbe amejenga nyumba ingine huko ndani ya hall.
Mm.
Hawa anakuja analeta watoto hapa, tuseme ni kanisa na kuna watu hapo ndani.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Na wenye alishikwa Marcus alipelekwa. Nyinyi mlijua alipelekwa pande gani?
Nani unajua Samaritan wewe unaniuliza vitu zingine. Mimi nilijua, kwani mimi nilikuwa nimepanga na wao kuja kumshika. Nilijua aje? Kwani ningejua sasa hivi tungekuwa tumeshampata mahali yako. Unajua unafaa uulize kitu hata wewe mwenyewe unajua unaniuliza nini. Nilijua aje? Nilifaa kujua amekamatwa amepelekwa mahali fulani.
Unajua mimi niko worried sababu yake.
Na anauliza aje?
Unasikia ananiuliza ati tulijua mahali penye amepelekwa mahali. Sasa hiyo ni kusema aje?
Naye alikuwa wapi? Akiuliza vile alikuwa wapi?
Na huyu kijana nilimwambia jana, nilimuelezea vizuri. Unajua mimi wakati yenye tulikuwa tunaenda pale, huyu afande Deno alikuwa pale chini.
Yes sir.
Nikamwambia nimesikia watu kadhaa wanaongea.
Yes sir.
Nikaambia huyo kijana Marcus, tafadhali usijaribu kufanya mambo ya hata nilimwambia, in fact nilimwambia usirecord juu niliona danger.
Yes sir.
Hapo mahali kumekaa hivi, slope hivi imeteremuka kabisa.
Kumeteremka chini.
Sasa nikamwambia nani mwachane huyo kijana anaitwa Marcus, msing'ang'ane na kurekodi hapa, wachaneni na hii kwanza, nifuate karibu juu sitaki niende mbele nisikie kuna shida. Hivyo ndio nilikuwa namwambia.
Yes sir.
Sasa hata mimi venye niliendelea, mimi si niliona huyu kijana ananifuata na kamera, mimi nikajua tu mambo wako sawa. Juu mimi siwezi wapangia kazi ya kamera na mimi niko
Wewe dereva, peleka polepole gari.
Oh.
na mimi siwezi anza kupanga kazi ya wao kamera na mimi niko kazi.
Iko na mashimo.
Niliwaambia wajichunge, wakae karibu na mimi ndio hata kukitokea kitu nijue venye mimi naweza fanya.
Yes sir. Yes sir.
Mimi sasa kidogo nasikia nduru zinapigwa, huyu sijui hata sijui kijana ni kutoka. Na sijui tu kijana wa kamera kama anajua. Huyu wewe ulikuwa unajua kwamba huyo kijana nini? Wewe ulikuwa nani Marcus alikuacha hapa ama nini? Ama ulikuwa naye wakati anachukuliwa?
Unajua mimi tulikuwa na yeye nyuma, sasa sijui penye alinini. Unajua hata tukikimbia sasa mimi sitashinda nikimwangalia.
Juu mimi niliwaambia msirekodi mahali kama hapo, wachaneni kufanya nini?
Kijana kama huyo wawe na ako na bibi na ako na mtoto. Ama ajipate kwa shida. Unajua sasa itakuwa shida kubwa sana.
Tutafanya juhudi yote tushike.
Sisi tuko kazi.
Tutampata tu. Tuko tutampata tu.
Na ndio maana Samaritan, mimi kitu moja nimeishi kukuambia na ujifunze hiyo kitu sana.
Lazima tufanye kazi yetu.
Mimi tunafanya kazi yetu na nyinyi mfanya kazi yenu mido, lakini nilikwambia mahali penye nilikwambia vizuri, nikikwambia hapa wachaneni kurekodi ama wachaneni, heri hata ukose kufanya hiyo vitu nataka kufanya hiyo siku, lakini mkuwe na amani na mkuwe na safe. Sababu hakuna haja mtufuate kila mahali na mahali penye pako. Mimi nilijua hiyo mahali tunaenda si mahali kuzuri. That's why nilikuwa nawaambia hiyo hata msingangane na mambo ya kurekod. Sisi chenye tunataka ni Liz ashikwe, hiyo ndio kazi yetu tunafanya. Juu sasa
Kadere, enda polepole, enda polepole, uko mbio sana Kadere. Enda polepole.
Na ule jamaa ule, hebu tusimamishe hii
We, si tuulize hii jamaa.
Eh, polepole.
tusikie.
Nilikuwa nataka ni tusimamishe jamaa tuulize yeye.
Hebu niteremshie kioo kidogo.
Simamisha, simamisha, simamisha hiyo jamaa asipite. We.
Niaje kidogo tu. Uko aje? Si tuko. Unaitwa nani bana?
Eh?
Unaitwa nani?
Naitwa George.
Kuna jamaa tulikuwa tunaulizia huku na sijui kama unaweza kuwa umejua jamaa kama huyo. Anaitwa Stano, anaendeshanga bodaboda tu.
Oh, Stano. Stano namjua.
Unamjua? Anakaa upande gani?
Stano siwezi jua pahali huyo anakaa.
Si wewe umesema unamjua?
Namjua lakini unajua ni jamaa mwenye tungavianga nini school.
Mnampatianga squad. Na sasa kama le
Kwa hivyo hana nduthi yake.
Ana nduthi yake.
Eh.
Ni school tu watu.
Na huu Stano tunauliza wewe Stano mwenye unajua na kazi.
Stano.
Eh.
Mfupi mweusi.
Mfupi mweusi.
Huyo jamaa si mfupi mweusi nani?
Sio mfupi mweusi.
Huyo jamaa ni mnono.
Ama kuna Stano wawili?
Jamaa ni mnono.
Kuna Stano wawili?
Ama ni yule alikuwa anasema nini? Kuna mwingine anakuanga mrefu, kuna wawili. Juu kuna
Sasa unajua wewe unatuchanganya.
Eh.
Sisi tunauliza Stano, ndio tunauliza mwenye unajua anakaa aje, anaendesha pikipiki.
Mwenye unajua.
mwenye tunapatianga school.
Eh, huyo anakaaje?
Anakaa aje huyo?
Huyo ndio mweusi mrefu.
Eh. Mrefu. Mhm.
Huyo si mrefu,
Sio
Hapana.
sio mfupi. Huyo jamaa ni mnono na
mrefu.
Huyo si mrefu na si mfupi.
si mweusi.
Eh?
Na si mnono, na si mweupe, atuseme mweupe na si mweupe.
Hakuna Stano mwingine hii wa hii area ambayo mnajua mrefu hivi ako na mwili mnono, mnono, ako na mwili ni jitu ni mrefu.
Mchocolate tu.
Si huyo jamaa alikuwa mrefu ama?
Kunaye. Kunaye mwingine amejaza hivi.
Alikuwa jamaa si
Eh. Ako unamjua eh?
Namjua.
Ako wapi sasa hivi?
Huyo ako na nduthi yake pia.
Ana ndugu.
Kwani kila mtu hapa ni wa squad?
Huyo ni wa skuli.
Eh.
Unajua watu wengine, watu wengi huku wanatoka kama tao, wakitoka tao wanakuja na wapatiwa bidii, wanapatiwa skuli.
Mm. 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 Oh.
Mtu anamuandika
Mm.
Anamwandika.
Eh.
kwa sababu tatu kwa kila siku.
Eh. Okay.
Nimesikia afisa kidogo, nimesikia umesema kuna Stano.
Sasa huyo ndio mwenye unajua.
Kwani kuna Stano wangapi hapa?
Mwenye sasa najua
Je, mzee,
Mm.
ni mwenye
habari yako? Kidogo tu.
Na huyo mwingine mweusi. Kwani kuna Stano wangapi?
Habari yako? Yeye unaitwa nani?
Hapo Stano ni wangapi?
Jina langu ni George Kuria Mchina.
Stano ni wawili.
Kuna huyo
Au unaishi huku?
Kuna huyo mweusi
umesema mweusi.
Oh.
Mhm. Mhm.
Anaendeshanga motorbike pia.
Sasa hatuna ubaya, kuna mtu tunauliza uliza hapa.
Mm. Mhm.
lakini bado yeye ni wa
Sijui kama umeona mama fulani hivi mweupe.
Mm. Mhm.
Aya, na huyo mwingine.
Anakaa mweupe mweupe hivi mzito
Mm.
kubwa hivi kama brother
kidogo. Kuna mama kama huyo anaitwa
Mm.
Ehe.
Liz Elizabeth kwa jina
Mm.
Nyi ni mgani mlikuwa
urefu.
lakini bado ni wa kuandikwa huyo.
mnaulizia?
Sisi tunataka huyo mrefu
Lakini ni mweupe. Mnono kidogo.
Huyo mrefu mnono huyo.
mnono ako na mwili yule hiyo jitu eh.
Hiyo jitu
Kuna jamaa ako na kimwili hivi Stano mrefu
huyo
Amekuwa Nairobi lakini
hivi.
Stano huyo mrefu mnono.
Mrefu sana.
inasemekana huko ndio kwao nyumbani.
Pikipiki sio yake.
Eh.
Yeye ana yake.
Yule najua
Nduthi sio yake.
Oh.
Na yake iko wapi?
kwao ni Murang'a.
Hebu kidogo nani?
Ana
We.
Okay.
Ni kuandikwa.
Mm.
Ni mtu wa squad.
Huyo kwao ni Murang'a yule najua, na alikuwa ameoleka huko Nyeri,
Mm. Mhm.
Alikuwa ameoleka Nyeri. Wakaachana ama alikuwa bado anaishi na mzee?
akaachana. Sasa akaja hapa kwa chini kahawa.
Wakaachana kahawa.
Lakini yeye ni mweupe vile tunasema mnono hivi ama?
Lakini very young.
Yeah, very young. Aha. Sasa alikuwa na chuna chuna kahawa, alikuwa ameandika watu kahawa ilikuwa yake ama?
Kama huyu hapa hivi huyo.
Kahawa ni yake.
Ah, chuna alikuwa anabeba.
Mm. Mm. Eh. Lakini ni mweupe mnono. Mwili ako nayo kabisa.
Anaitwa Elizabeth Elisa.
Eh. Na unasema alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa na mtu tajiri kidogo ama mtu mwenye hana pesa?
Ah, mtu ana pesa.
Eh. Okay. Sio huyo. Sawa, asante.
Okay.
Nashukuru.
Okay.
Mwenye sisi tunaangalia sio huyo. Na mzee, ningekuwa na kitu wewe nani ako na 50 bob hapo mzee wangu akunywa kachai?
Asante baba. Ah, mzuri.
Unaweza kuwa na kitu hapo kwa mfuko? Eh. Wewe una kitu hapo?
Ah, ni
Wewe uko na simu?
Na saa hii yangu ilileta shida.
Oh.
lakini sijui kama acha nijitafute.
Uko na 50 bob?
Tafute. Yenye itapatikana tu mzee.
Oh, sawa. Kula hiyo tu.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa. Wewe si tutaonana?
Haya. Tutaongea.
Sawa sawa.
Ah. Ah.
Okay.
We kijana, umesikia vile tumekuuliza?
Eh.
Tunataka msichana mnono huyo.
Huyo namjua,
Eh.
Unamjua?
lakini hana ndugu.
Ana nduthi.
Hana ndugu, ni kuandikwa tu.
So umetuambia saa hii anaendeshanga nduthi
Ni squad.
Eh.
lakini hana nduthi yake.
Hana ndugu yake. Ni squad.
Mm.
Lakini ni stano.
Mm.
Ni mtu wa squad.
Kwa hivyo ye maisha yake huku ye tu ni akipewa skodi ndiye ana
Akipewa squad, kama mimi niko na ndugu yangu hivi, nakuja nampatia squad, nikipata ingine nampatia squad.
Mm. Mm.
Mimi nikitaka ndugu yangu nachukua naenda, anachukua ya mwingine, ni mtu wa squad.
Mm. Mm. Mm.
So bro, si nataka utusaidie hivi. Watu wasaidiana, si ndio? Na sifikiri hata kama hii pikipiki yako sasa hivi yenye iko hivi, ukiibwa sasa hivi, tuseme itaibwa, ukiiba alafu mtu aanze kutafuta, si itakuwa furaha yako? Hata kama unaweza niuliza mimi, labda kuna nduthi yako imepotea nini nini, unaweza kuwa umesikia kafununu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Si unaona ni vizuri mimi kukuchanua hata kama kukuelekeza nikuonyeshe mahali iko, si ndio?
Si ndio?
Si kuna mtu tunatafuta hapa na tulikuwa nataka tujue tu kama labda unaweza kuwa umesikia. Ukisikia tunauliza Stano jana, tuache kuambia ukweli. Jana kuna madamu tulikuwa tunatafuta anaitwa Liz. Huyu Liz alikuwa kuna kitu amefanya, so alikutoroka, alikuwa anatoroka. So huyu mtu mwenye tunaongelea kuhusu Stano ndiye alikuwa amembeba. Tukajaribu kumwambia asimame akakataa. Sasa ndio maana nilikuwa nataka utusaidie kama unaweza kuwa unajua ama huyo Stano kama ni best yenu anaweza kuwa amewaambia kwamba kuna mtu mwenye amebeba jana kama hivi madamu fulani anaitwa Liz mnono hivi. Na alikuwa amevaa jana hiyo alikuwa amevaa nguo ya red red hivi dress. So huyo Stano ndiye alikuwa naye, tulimfuata akakataa kusimama. So hiyo kukataa kusimama ndio tukashindwa nini, ndio aliingilia tu hizi akapotea. Hata hiyo barabara hatukuwa tunajua kama tunaweza pata njia, si tuliingia kwa msitu tu kujua kama ina njia ya kupanda. Sasa hiyo ndio tulikuwa nataka tukuulize kama unaweza kuwa unajua mtu kama huyo anaitwa Liz madam, ama kama umesikia fununu ya kitu kama mtu mgeni. Kuna mtu mgeni unaweza kuwa umeona amekuja hii area.
Ama kuna madam hii area yenyu mweupe hivi mnono.
Mnono.
Eh. Eh.
Ni mweupe mnono.
Eh.
Kama ushaimuona ama ukitembea kwa pikipiki ushaimbeba hata siku moja, ushaimuona mahali.
Eh. Eh. Ama hata huyo Stano kama amekuwa, ama hata huyo Stano, kuna madam Stano maybe amekuwa akimpatia kazi kwa hii area. Umesikia hivyo?
Sasa namjua.
Unamjua?
Oh, unamjua eh? Unamjua? Ah, amekuwa kwa muda gani?
Amekuwa huko kwa muda gani? Unajua kwao?
Kwa unaweza wapeleka.
Unaweza tupeleka? Oh.
Na umekuwa kumuona, umemwona hapo kwa siku ngapi?
Nimeona amekaa huku kitu miezi 3
Anakuja akienda ama anakuja?
anakuja na kuenda, lakini kwenye huwa amenakaa hajui.
Mm. Uh-huh. Kwa hasa. Okay.
Na anakaa kwake ama kwao? Huku kwenye anaongea.
Saa hii mali yako.
Hiyo nasema ya boma ni kwao.
Sasa hiyo sijui kama ni kwao ama ni kwake.
Mm. Mm.
Na yeye huwa anaonekana sana ama ni ile unamwona once once?
Once once.
Mm.
The last time ulimwona ilikuwa lini?
Jana ndio nilikuwa nimemwona, lakini hata saa hizi sijui kama ako.
Mm.
No.
Lakini sasa jana ni hiyo jana kwa sababu unaona jana venye aliteremka, si unaona hiyo njia. Unajua kitu ilifanya si hatukuwa tunajua hii barabara.
Mm.
Yes.
Juu wakati huo hapana, unajua kuna kanjia kalikuwa kanateremka. Hata wale jamaa alikuwa anaongea, jamaa mwenye tumeona hapo, unajua aliteremka na chini.
Mm. Mm.
Na hata nikaambiwa ofisa, wewe unajua ulikuwa juu na huko mabi. Niambia huyu asiteremke juu niliona pale kuteremka. Kwani huku kwenye kuna hiyo msitu kuna kwa hizo na manjia ziko mingi hivyo. Ndio kuja tokea kwa hii barabara. Sababu aliingilia ile barabara ya chini. Si unaona hiyo barabara ukitoka kwa lami hapa. Hapa kanateremka hapa chini, alienda hivi, kuna mlima hivi alafu akateremka. Sasa hapo mimi nikafikiria ni mto. Kumbe sasa ndio tumekuja tukapata kumbe kuna barabara ya kuzunguka.
Sasa unajua huku kwetu ni plot, sio shamba.
Mm. Mm.
Kuna barabara mingi kama hii, ile ile.
Mm. Mm.
Hata mtu akipitia hii anaweza pitia hiyo na kuja hivi na kuangalia hivi mzungukane na yeye
Hapo barabara ni mingi.
Mm.
ni mingi.
No.
Okay.
Jukwaa zinafesiana hivi.
Mm.
Ina face pande hii barabara, pande hii
Mm.
Na nikuulize aje, akikuja anakuja na gari ama unamuona tu anakujanga aje?
ingine barabara.
Anakuja na gari, anakuwa na gari, anakuja nayo.
Hapana. Mimi ni kumuona tu. Najua huwezi jua kama anakuja na gari.
Mm.
Juu unaona mtu si huwa anakuja anachukua nini? Pikipiki.
Mm.
Yaani mtu wa school.
No.
Sasa huyo Deno ndio nani, anaitwa nani?
Lakini mara mingi
Stano.
Stano ndio mwenye ana squad.
Stano ndio mwenye squad.
Lakini huyo Liz
Anakujanga anabeba Liz ama
ni Liz tu anabeba peke yake ama huyu Liz umewahi muona amebebwa ama wewe unamuona tu hapo kwa boma venye umesema?
Shimwona amebebwa na pikipiki.
hapana, unasema Riz.
mm.
Hapana, Riz haendangi mbali.
Aendangi mbali.
Lakini sijui kama anakujanga na anakujiwa, anakuja, lakini kumuona huwa namuona.
Mm. Mhm. Mm.
Hujaiona kama amebebwa ama huyo Stano amembeba?
Na gari na pikipiki hivyo.
Labda saa zingine na pikipiki, hata saa zingine huwa tunambeba tukiwa area, lakini unajua kurudi kwake huwezi jua.
No. No. Mm. Mm.
Officer, badala ya kuwaste time mingi, si atuonyeshe tu kwake.
Mm. Mm.
So sasa fanya hivi, sijui utatumia, lakini si wewe wanakujua, wewe unakujua tu kama mtu wa area.
Yeah, so
Mimi ananijua tu kama mtu wa area ama mtu wa pikipiki wa boda.
Alafu kitu moja nikusaidia bro, hii mambo si mchezo. Na vile tumekuona tu na macho yetu hivi tushakumaka na nimekuona. So usifanye kitu inaitwa setup. Unanisikia?
Sawa.
Unanielewa?
Sawa.
Juu tutaki maisha yako. Sio unaona una hustle na pikipiki yako.
Si ndio?
Nikusaidia kitu hustle tu na pikipiki.
Si ndio?
So usifanye hivi uende pale umwambie atoroke, kutakuwa kubaya bro.
Hata ofisa nilikuwa na idea, sijui kama ni mzuri, nilikuwa nafikiria angebeba huyu, sababu wewe tukuamini.
Juu unaweza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
ama hata mtu mmoja mwenye anajua kuendesha pikipiki.
Wacha huyu, wacha ofisa abebwe.
Mm. Mhm.
Wewe beba huyu.
Beba huyu.
Ndio wasituone. Unajua huyo Madam Liza anajua huyu.
Tutangulia.
Mhm.
So fanya hivi.
Na Mungu asaidie tu akuwe kama ako tu itakuwa.
Mm.
Fanya hivi.
Mm.
Lazima ako hapo.
Mm.
We afisa OCS, kalia hii pikipiki.
Yes sir. Sawa.
Alafu jua tu venye mnacheza, msiende.
Sawa.
Ofisa, kalia naye, si tuko nyuma, si ndio? Kalia tu. Sasa nini? Unanifanya fuafuate asikaiwe sana kama haja. Haya bro, kwani siku hizi unaweka mambo mengi uko nayo siku hizi.
Anatupeleka kwa Liz.
Sasa huyo ni kama anaenda wanasimama nini? Naona kuuliza ni vizuri. Kwa hivyo huyo ni mtu amekuwa na kuja kuja sana huko.
Mm. Mm. Ah. Na ulikuwa right. Eri tungekamata hiyo jamaa inaitwa Stano. Hiyo siku tungekamata huyo.
Unajua kwa hivyo sasa kama anambeba bebanga alikataa, alikuwa anajua tu vizuri.
Jana tungekamata huyo.
Sasa unajua naye hangekubali.
Hmm?
Hatujui kama ana kitu alimwambia ama tu ni kumbeba alikuwa anambeba, unaona?
Hmm? Lakini pia hata watu wa bodaboda na hii tu wanasaidia eh.
Wanasaidianga, unajua uzuri wanasaidianga sababu naona kama huyo sasa ameamua kutuonyesha hivi iko sawa.
Hao ni watu wazuri sana. Mm.
Juu kama aliingia huku na alikaa boda boda, unajua boda boda wanajuanga customer yao.
Mm.
So lazima ajue huyu mtu ambaye mbeba. Anajuanga hata kama umbebanga, ajuanga ule customer anakuwa customer mtu fulani.
Eh.
Najua ofisa uzuri hajulikani na yeye.
Eh.
So sijui nimpigie simu asitoe hiyo radio call asikae naye asimu notice. Si ndio?
Eh, pigie
Juu anaweza mnotice. Acha nimwambie. Acha nimwambie tu saa hii. Juu akitoa radio call amuone atajua.
itakuwa ni mbaya sana.
Unajua sasa yeye ni suspect. Kila mtu wote anaona saa hii anajua.
Mm.
Hata uzuri wamesimama wako. Acha tu nimpigie. Afande.
Weka radio call kwa mfuko juu sasa unajua akiona hiyo tu hivyo atakuwa anajua ni kuna kitu inaendelea. Asikuone. Yeah. Juu hatutaki kwa nini ajue kuna kitu inaendelea. Sawa.
Amesimama pale.
Amesimama?
Amesimama pale, sijui tusi.
Twende harakisha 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 Samaritan.
Enda tu. Unajua tufai tena kuacha huyo ofisa peke yake huko na hatujui wako na nani huko.
Chomoka.
Ngoja nijipange na vitu zangu.
Love that you show